Ukidhani imeshiba, kesho asubuhi kwambie vipi? Tuendelee. Ndio maana minyoo haiko kwa akili, iko kwa tumbo. Kwa hivyo hata minyoo ya kiroho nakemea in Jesus name. Wewe unasema utakuwa tajiri mwaka huu, si lazima sasa tukuambie vile utakuwa tajiri. Ni kwa sababu pesa zote uko nazo sio za kutumia. Kuna zingine Mungu anakupatia ni mbegu ya kupanda. Sana sana hata sio kanisani, ni mbegu ambayo unaweka kwa biashara yako. Unasema hii naekelea hapa ndio biashara yangu iinuke. Baba, kwa wale ambao ni wapandaji wapatie mbegu kwa jina la Yesu. Unasema amen. Kwa hivyo akaambiwa inuka, akakaa akaangalia. Na ukweli ndio hii, ningependa sana kuhubiri na niseme saa zile Petro alimwambia inuka na utembee, aliinuka akatembea. Lakini ukweli ni kwamba saa zile aliambiwa inuka na utembee, hakuinuka na hakutembea. Hakuinuka na hakutembea. Soma Biblia. Biblia inasema kwamba Petro alimwambia inuka na utembee. Jamaa kakaa namna gani? Hivi. Inuka na utembee. Alikaa akaangalia, sasa kama hii ndio mmeniletea. Biblia inasema ya kwamba akamshika kwa mkono akamuinua. Jana niliwaambia hivi, kuna tofauti ya imani na kuamini. Watu wengi wako na imani lakini hawaamini ya kwamba Baba utatenda na umetenda. Ukitoka nje unauliza, kweli Mungu atafanya? Na Mungu akuinue na huna ushuhuda. Ai, kwani akikuinua utasema alikutoa wapi? Lazima kuona mahali Mungu alikutoa akakuinua, ndio kushuhudia, watu wanajua inawezekana. Mtu aseme amen. Haleluya. Alimwambia inuka na utembee. Bible inasema saa zile aliinuka, nguvu ikaingia, ambayo nguvu sasa hivi imeanza kuingia kwako in Jesus name. Na baadaye saa zile alisimama, Bible inasema ya kwamba akakaa akaangalia, ni wapi mlikuwa mnaenda kwa hekalu. Bible inasema ya kwamba alianza kutembea, baadaye anarukaruka na akisifu Mungu. Mtu aseme amen. Unaona shida ya watu wengine, umeokoka sikatai, unapenda Kristo sikatai, uko na imani sikatai, lakini walking style yako ndio mbovu. Because unatembeaga hivi ni kama umeangalia chini, ni kama bado tunapigania ukoloni. Hata ukitembea mpaka mtu anaona enyewe huyu amechoka kabisa. Lakini watu ambao wanajua Mungu wao wanatembeaga kama matajiri. Hii ndio inaitwa kurukaruka. Watu wanasema unajifanya, lakini kwani kuringa ndani ya Yesu tutaringa namna gani? Hivi ndio watu wale wanatembea, wale wanajua Yesu, wale wanajua kile Mungu anaweza kufanya. Hawatembeangi tu hivi, hapana, wanatembeaga alafu wanarukaruka kidogo, alafu wanasifu Mungu, wanasema haleluya. Ukiona nini mbaya, akili ni mbaya? Hapana, sikuwa na nguvu kwa miguu, lakini nguvu imeingia, wacha nitumie hii nguvu kidogo. Baba, naomba watu hapa wapate neema waweze kuringa ndani yako. Walking style ilibadilika ya huyu jamaa. Watu wengine wakitembea hivi, yeye yake ilibadilika, akasema miguu sikuwa nayo, miguu nilikuwa nayo lakini haikuwa na nguvu. Sasa wacha nitembee. Akitembea nasikia kutembea itoshi, inabidi arukaruke. Akisikia kurukaruka itoshi, inabidi asifu Mungu. Haleluya. Baba, patie watu hapa kicheko mpaka kwa barabara wanakusifu. Amenipatia nguvu mpya kama tai, ndio maana ninarukaruka. Mtu aseme haleluya. Baba, hapa napatia watu nguvu ya kuruka. Maana hata kama uko na gari, nisikize, gari ni kutembea, lakini hii kurukaruka, hapo ndio mabawa inaingililia. Baba, patia watu mabawa hapa, wapande mpaka ndege inakaa ni kama ni matatu wanapanda. Mpande ndege mkienda mbalimbali, mnaulizwa, kwani siku hizi unatembea namna gani? Kwani ulitoa wapi pesa? Ni kwa sababu mabawa sio wewe umejipatia, ni Mungu amepatia nguvu, amekupatia nguvu mpya na umeanza kuruka kama tai. Na ndio maana leo natabiri, Baba, nikirudi hapa mlima wa moto nitapata watu wengine wameenda na ndege na wakarudi, wakaenda, wakarudi, wakaenda, wakarudi. Somebody shout.
Unasema amen. Saa hii unatamani kuipanda, lakini naomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupatie neema. Uipande mpaka zingine uanze kutumana ukiwaambia nyinyi endeni. Ikifika ni kulia, jamani, unajaribu kukataa kulia, inabidi tu ulie. Juu ni uchungu, unakaa mpaka unasema mimi ni mwanaume najikaza, lakini baada ya dakika 2 unasikia hai, wanaume umeisha, inabidi unalia. Baba, kama ikifika ni kulia lazima tulie. Then ikifika ni kucheka lazima nicheke. Ikifika ni kufurahia lazima nifurahie. Lazima Mungu nipatie revenge. Nimelia ya kutosha, wacha sasa ufurahi ya kutosha. I declare in the name of Jesus Christ. Watu wa mlima wa moto, nyinyi ndio mnajua Mungu wenu ni nani. Kwa hivyo ni kuanzia leo wacha mkafanye miujiza na mkafanye maajabu. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Kwa sababu gani? Because miaka yako haisababishi vile wewe utainuka. Daudi alikuwa na miaka ngapi? Wachana na Daudi, Solomon. Solomon alikalia kiti cha enzi akiwa na miaka 12. 12 years, hata teenager hajafika. Jiulize, mtu akipata wanawake 450, alianza mapema sana. 450 concubines. Ni kwa sababu alikalia kiti akiwa na 12 years, miaka 12 ndio amekalia. Ndio maana Mungu alimuuliza, vile uko hapo unataka nikupatie nini? Akakaa akaangalia, pesa baba ameniachia, ufalme baba ameniachia, kuna kitu tu moja baba hajaniachia. Nini? Hapa ni hekima nahitaji. Akaambia Mungu, nipe hekima ya kuongoza hawa watu wako wakubwa. Baadaye Mungu akasema, umeomba kitu kizuri na nitakupatia zaidi ya hiyo. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Ndio nimekuambia shida yako haihitaji vitu tatu, ni mmoja tu, nguvu peke yake. Biashara yako ikipata nguvu, kuna mahali unaacha kuhangaika kabisa. Alafu zaidi ya yote nikwambie siri ya kuinuka kimaisha, yani ya kuprosper ndio hii. As long as uko na afya nzuri, lazima utaprosper kwa maisha. Hakuna kitu mbaya kama kuwa na pesa na mali, uko na hivyo vitu vyote, lakini unashindaga hospitali ukiwa therapy na dialysis za kansa. Hapa nimekataa mtu yoyote ukuwe customer wa hospitali kwa jina la Yesu Kristo. Ndio tuanze maombi yetu ya 21 days fasting Nairobi. Tulipotezaga mmoja wetu kabla tukuje hapa 2013. Kabla tukuje tulipoteza mmoja wetu. Na sasa tulimpoteza tukiwa kwa mochari. Tunangoja, tunaongea kuhusu vile jeneza itatengenezwa, alafu na kila kitu. Huyo mama alikuwa hapo akatuambia bei ya mwisho ni 30,000 ya Kenya. Tukamwambia he, uko juu. Akatuambia hapana, siko juu, nimewafanyia bei nzuri. Tukamwambia hapana, katakata kidogo. Ati hapana, nyinyi ni wateja wangu. Tukamwambia nani? Sisi wateja wako tumekataa. Unajua iko mahali ukiitwa